Kila mmoja ana namna yake ya kuizungumzia Januari. Kuna wale ambao wanakumbuka kuzaliwa na matukio mengine mengi tu, lakini Rebbie the Boss Lady ni miongoni mwa wanawake wanaosherehekea kuzaliwa kwao. Rebbie huenda asiwe mgeni machoni, kwani Januari 7, 2022 tulikuletea mahojiano yake akiwa ni mwanamke mjasiriamali aliyeanza kuuza genge na hatimaye kujipata na sasa anamiliki hoteli yake. Mbali na kuwa mfanyabiashara, Rebbie the Boss Lady pia ni msanii wa Bongo Flava, na mwaka uliopita kwake ulikuwa ni mwaka mzuri, kwani alifanikiwa kufanya kolabo na wasanii kadhaa akiwemo Nuh Mziwanda pamoja na wengine. Licha ya kolabo yake na Nuh Mziwanda, yalizuka mengine mengi kutokana na ukaribu wao, yapo yakayozungumzwa, labda watu wakahisi kuna kitu kinaendelea licha ya wao kuja kuzungumza na kuliweka sawa jambo hilo. Sasa kwenye usiku wa kuzaliwa kwake ambao ulikuwa ni Januari 28, Rebbie aliamua isipite hivi hivi kwa kukata keki. Wakati anakata keki na ndugu jamaa, aliweza kuzindua video wimbo wake mpya ambao aliupa jina la Vuruga, ambao amemshirikisha Mr. Blue.
Usivurugwe ni kuvuruge na nini, juu shanpeleka Emil buruze na chini.
Na hii ilikuwa ni kama zawadi kwa mashabiki zake. Sasa hapa Ayo TV na kukutanisha na Rebbie mwenyewe, Rebbie the Boss Lady kutoka Rock City Mwanza, mbele ya waandishi wa habari akijibu maswali yao. Kwa nini Vuruga na why Mr. Blue? Msikilize hapa Rebbie anafunguka zaidi.
Nimefurahi kwa siku ya leo kwa sababu ya kitu ambacho nimekiandaa. Nimeona niwape mashabiki zangu zawadi. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini nimeona siku yangu ya kuzaliwa isiende hivi hivi, niwape mashabiki zawadi ya nyimbo ambayo inaitwa Vuruga. Nimemshirikisha Mr. Blue. Kiukweli namshukuru Mungu kuwepo kwenu mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa watu mnaoendelea kunisupport, watu ambao mnanishika mkono. Najua safari yangu ya mziki nilivyoanza ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya kitu ambacho sikuwa nimekizoea sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeendelea na mpaka sasa hivi niko hivi. Naendelea kuwashukuru watu wote mnaonitazama, watu wote mnaonisikiliza, watu wote ambao pia ni mashabiki zangu, mnaosikiliza nyimbo zangu, mnaofuatilia kazi yangu. Naendelea kuwasihi muendelee kulike, muendelee kunifollow, muendelee kucomment, ushauri, mawazo. Ni kitu cha muhimu sana kwenye safari yangu ya muziki. Niliamua kumshirikisha Mr. Blue kwa sababu ni mtu ambaye ninamkubali, lakini pia ni mtu ninayekubali kazi zake, ni mtu ambaye anachana vizuri. Nafikiri ukiangalia kwa Mr. Blue kuna watu ambao wamefanya vizuri sana baada ya kuiga kile kitu ambacho anakifanya Mr. Blue. Kwa hiyo mimi nimevutiwa kwa muda mrefu kwa kazi aliyokuwepo anaifanya. Kwa hiyo nilitamani sana kumhusisha kwa sababu nafurahi kazi anayoifanya, nafurahi kitu ambacho anakifanya. Kwa kweli mbali na hivyo pia ninampenda, ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hana majivuno, ni mtu ambaye yuko tayari kusupport wasanii wachanga. Idea ya Vuruga nakumbuka tulikuwa studio nikiwa mimi, Nuh Mziwanda, Ambalulu, tulikuwa wasanii wengi wengi. Kwa hiyo nikafikiri najua mambo mengi kwenye mahusiano au kwenye ndoa kuna watu ambao wanavurugwa. Umeona kuna watu ambao wanavurugwa wakati mwingine kwenye mahusiano, mtu unakuwa unampenda sana, lakini baada ya kumpenda anakuja anakuharibia kila kitu. Lakini tu sio kwenye mahusiano, hata kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye familia, kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi nilitamani sana niimbe wimbo huu kwamba ninapokuwa na mtu wangu au mume wangu ajitahidi sana kunihandle, kunicare, yani kunipenda, asinivuruge. Neno langu la mwisho kwa mashabiki ni kwanza niwashukuru kwa kuendelea kuangalia na kutizama kazi zangu, lakini pia niwaombe waendelee kunisupport, waendelee kunilike, waendelee kucomment, yani waendelee kunishauri kwa sababu unahitaji sana ushauri kutoka kwao, kwa sababu mimi ninaweza nikajiona wakati mwingine labda niko sahihi au niko sawa, lakini nikipokea ushauri kutoka kwa mashabiki nitapenda sana, kwa sababu itakuwa ni hatua nzuri kwangu, itanitoa mahali nilipo na kunisogeza sehemu nyingine. Kwa hiyo niwaombe mashabiki zangu waendelee kukubaliana na kazi zangu, wazipokee, lakini waendelee pia kunisupport kwa namna moja au nyingine.